Sasa huu mzigo unaanzia mtaani. Huyu bidada anaitwa Nina, anaenda zake kwenye mishemishe zake, maana ni mwanaharakati kweli, mpambanaji. Midai anakutana na hao wauni hapo wametega, walikuwa wanamsikilizia, maana wanamjua huyu bidada ukimkurupua kosi hela kwenye pochi yake. Mara simama hapo, unaenda wapi? Hebu tulia hapo. Bidada anashangaa, kwani nini tena jamani? Mbona tunaanza kurudishana tena nyuma? Nini kwani mmefanya nini? Nataka niondoke. We, tutakupiga makofi. Haya, fungua kipochi hicho, toa toa kila kitu ulichokuwa nacho. Bidada anaanza kulalamika kweli, jamani mimi nitoe kitu gani? Hivi nyie mkoje? Mimi natoa kitu gani? Mmeniona mimi nina nini? Unatuchukulia sisi baridi, si ndio? Haujui tunataka kitu gani? Ole wako uende kuletea mapepe hapa. Mara kuna mwamba alikuwa anapita. Huyu mshikaji anaitwa Toby. Toby akasimamisha gari na akashusha kioo kuangalia, he, vipi mbona mnamletea kaeka mtoto wa watu? Wenyewe, hebu mwacheni huyo bidada aondoke. Wana wanamwambia wewe unaongea kama nani? Wewe unajiona nani? Mwamba akaona kumbe mnaniweza hadi mimi. Mchizi akatoka ndani ya gari awaoneshe yeye ni nani, maana amewakurupua wana waondoke, wana wakobize tu. Wanachokitaka ni kuendelea tu kutaka kumkaba yule bidada, yani wachukue maokoto yake waende wakafanyie matumizi yao. Bidada kweli ameshalainika, anaanza kufungua pochi kama vipi, awape wana kitu wanachokitaka. Tobi akaona huu ni unyonge. Tobi alivyoshuka akaanza kushusha kipigo, piga wote wakakimbia. Bidada naye akapata pumzi ya kuanza kuongea, wapumbavu nyewe washenzi, hamniwezi. Baada ya Tobi kumaliza kupambana na hawa vibaka, Tobi akarudi kwa huyu bidada, vipi sasa? Unajisikiaje? Bidada tena akamchanjia Tobi, hebu achana na mimi bwana. Kwani unataka nikushukuru kitu gani? Yaani wewe kitu kidogo tu ukifanya unataka uambiwe asante. Umefanya nini sasa? Kwani wangenifanya kitu gani? He, Tobi akaona oh, kumbe nimejichanganya. Sasa huyu bidada anauza genge, yani dada uko sokoni harakati zake anakuwa na dilidili na biashara za kuuzauza nyanya, vitunguu na vitu vingine. Sasa leo Tobi amepita hapa gengeni, alikuwa anataka achukue masotojo kwa ajili ya kwenda kutoa kitu mtaani. Amefika hapa akaona upande wa pili genge limependeza, akasogea ili aone kama vipi, muuzaji, hebu njoo na vitu hapa nimeandika, inabidi unipe leo nikatoe kitu muuni, sielewi niko zangu mtaani. Ile bidada kutoka na kutana na Tobi. Tobi anamjua bidada ndo alimsaidia, alafu bidada akagoma hata kusema asante, yani akaleta kiburi akajifanya yeye mwenyewe mwamba vile vile. Tobi akamuuliza wewe, bidada akamwambia he, wewe tena. Hey, wakaanza kufahamiana hapo, akafly. Yani mwisho wa siku ilikuwa sio kilo mbaya wala nini, mambo yasiwe mengi. Mwamba akaanza kuagiza vitu anavyovitaka. Unajua leo nataka nitoe kitu fulani hivi, yani unyama, hebu nipe hiki nipe hiki. Mara wamemaliza maemezi, bidada akamsaidia mfuko mwamba kuleta kwenye ndinga yake. Mwamba na ndinga bei mbaya kweli. Bidada akaanza kusema jamani, hii ndo gari yako, umejipata. Mwamba anamwambia usiwaze vitu vidogo hivyo, sio kama vipi tutawasiliana, si ndio? Wana wakabadilishana kabisa na namba za simu hapa, ni ikitokea lolote huko jikoni mwamba vimemshinda atamcheki huyu bidada ili bidada aweze kumsaidia. Basi mwanetu alivyoondoka nyumbani, bwana wewe vikamshinda kweli kuvipika. Ikabidi apige simu kwa bidada, bwana njoo unisaidie, unajua nimetaka kutoa kitu hapa lakini nishachanganyikiwa huko jikoni vitu haviendi. Bidada akadondoka mpaka hapa. Amefika, alikuwa ni mkali lakini ikabidi mwamba aende naye taratibu tu, unajua huyu kuku wa kienyeji kwa mambo yanakuwa ni mengi kweli. Mwamba ameenda naye taratibu kweli, bidada akatoa kitu, mwamba akaona yes unyama. Muda huu mshikaji alikuwa anamsindikiza bidada, yupo kwenye gari, wanazungumza vitu kibao, yani mwamba ni kama ameshaanza kuingiwa ingiwa na kumuelewa sana huyu demu. Sasa kumekucha leo asubuhi, waandishi wa habari wa online TV wanaanza kuhangaika kutafuta content tu. Wakapitisha kwenye kibanda cha huyu bidada, wakaona hii content, mtoto mdogo kama huyu mrembo anauza genge, hebu tuondoke na hii content. Bidada akapigwa bonge la interview hapa, akawa anazungumza maseke, changamoto na namna gani anapiga maokoto kwenye kibanda chake cha nyanya. Sasa wakati anafanya hayo huku mtaani Masaki, yani ushuani kabisa huko, kuna familia moja ilikuwa inaangalia ile interview live kutoka mjini YouTube. Wameangalia wakaona mama akaanza kupata wenge, mbona huyu kama ni mwanangu? Huyu dada anashangaa, mwanao vipi mama, mbona sikuelewi? Mama akapata wenge kweli, kaenda kumtafuta mumewe. Mume wangu yule mtoto wetu aliyepotea huyu hapa. Mwanaume anasema hebu ngoja, ndo huyu, una uhakika ndo yeye? Ndio ndo yeye, mimi namuona si huyu hapa mwanangu, mimi siwezi kabisa kumkosea mwanangu, huyu ni mtoto wangu na mimi niliamini kabisa huyu mtoto hajafa jamani. Oh, huyu hapa anafanyia interview, inabidi tumtafute mtoto wetu tumrudishe nyumbani. Watu wanaona hii inawezekana ikawa, lakini unahisi itawezekana vipi huyu mtu kwenda kumshawishi na akakubali kuwa sisi ni wazazi wake? Kwa sababu kama ni kupotea alipotea akiwa mdogo sana. Watu hapana, itawezekana tu, ngoja tumtafute. Sasa kumekucha leo, bidada ameshanogewa na Tobi, kaja tena nyumbani kwa Tobi. Yaani kitobi kinamuita muda wote bidada, oh nimeshindwa kufanya hiki njoo. Bidada anakuja anasaidia tu, yani kama demu anavyoenda kufanya fanya harakati harakati nyumbani kwa basha yake. Bidada leo kafika tena, mambo yamekuwa ni mengi, wana wanazidi kuzoeana, ni kama linaanza kutengenezwa penzi fulani hivi. Sasa leo bidada amerudi zake gengeni, anahangaika kupanga panga nazi na vitunguu hapa. Mara yule Mtoto aliotoka kule ushuani walikuwa wanaonyeshana mama yake kuwa huyu ni ndugu yake, leo kaja kumwangalia huyu bidada, maana haya maeneo alivyoyaona mjini YouTube anayafahamu. Alivyofika akaanza kumshangaa huyu dada anavyomwangalia, yani anamsaminisha, hivi ni kweli ni ndugu yangu? Bidada naye anamwangalia huyu bidada, kwani vipi, mbona anaangaliwa kama hivi? Natafutwa au vipi mteja, nikusaidie nini? Hapa kuna karoti, nyanya, hoho, unataka kachumbali au unataka uende ukatengeneze kitu gani? Au unataka nikupe nazi? Unataka nini? Bidada, unajua samahani, nataka kuongea na wewe. Bidada akamwambia, wewe bwana unataka kuongea na mimi nini? Mimi nafanya biashara, niambie kama nikupe viazi vya chipsi au unataka kitu gani? Bidada, hamna, mimi nataka niongee na wewe dada, samahani kama nakupotezea muda. Bidada ikabidi tu amsikilize huyu anaongea nini. Ile ikashindikana kuelewana. Ameondoka nyumbani anashangaa tena bidada kafika nyumbani kwake. Wewe na maana ulikuwa unanifuatilia, unanifuata hadi huko jamani, hiki ni nini kwani ni nini jamani? Wewe unataka kitu gani? Bidada na amekuja na mama yake anamwambia, jamani samahani samahani, sisi kuna kitu tunataka tuongee ambacho ni muhimu sana. Unajua huyu mimi ni mama yangu. Na mama anaanza kufunguka sasa, jamani niambie ni nini? Mama anaanza kufunguka, bwana binti, sikiza nikwambie, unajua mimi ni mama yake na huyu binti, lakini pia hata wewe mimi ndo mama yako, na kiukweli ni miaka mingi tulipotezana mwanangu, nimekuona nikajua wewe ni mwanangu. He, binti akaona chineke. Yani kwanza akaona usinitanie. Wewe mamangu kutoka wapi tena? Mimi wazazi wangu mbona nishazika kitambo? Hamna, mimi ni mama yako, na kilichotokea ukweli ni kwamba wewe mimi nilikupoteza na nimekakutafuta miaka mingi sana lakini sikukupata. Binti ikabidi akae chini atulie asikilize maelekezo, maana analeta mapepo huyo hataki kuwasikiliza. Akasimuliwa story jinsi ilivyokuwa na namna gani walivyopoteana. Yani unajua mtaani kipindi hicho baba alikuwa anaishi maisha magumu, watu wanaishi Tandale humo katikati Mabibo, mambo ni mengi kweli mtaani mixa, mara watu wanataka waandamane, mara anafukuzwa mwizi. Sasa muda huu ikiwa linafukuzwa jizi alieleweki, umama alikuwa anapita na watoto wake huku, huku vijana wako nyuma huko wanakuja panyalodi, sio panyalodi, tumkate kidole akatwe mguu. Mama akaona nani anakatwa mguu tena, ikabidi achukue watoto wake awakimbize awafiche kwa pembeni, maana anaamini kabisa wakiendelea kubaki hapo huenda watoto wake ndo wanaweza hata wakakatwa miguu, maana hao vijana wanaokuja wanaweza wakawaletea heka heka. Mama amerudi hapa aje amchukue mtoto mwingine, mambo yameshakuwa mengi, panyalodi wameshapita, heka heka zimetokea za kutosha, mtoto naye ameunga na kile kijalamba cha panyalodi anamlilia mama yake. Toka muda huo mama alishamtafuta huyu mtoto mpaka wa leo hakuwahi kumpata. Binti baada ya kukutana na hilo listori akaona toba, kumbe ndivyo nilivyopotea. Ila binti ni mbishi huyo, akakataa, sio mimi, huyo mlompoteza ni mtu mwingine, sio mimi, wala mimi sio mtoto wako. Mama akamwambia hapana, wewe ni mtoto wangu na nilipambana sana mwanangu ili nikupate, lakini sikukupata. Kiukweli wewe ni mwanangu, naomba unipe nafasi walau hata tukapime DNA ili nikuridhishe kuwa wewe mimi ni mwanangu. Binti aliletaleta ugumu ugumu, lakini mwisho wa siku hakuna namna, ilibidi tu binti akubali, yani watu waende wakapime naye DNA, maana walimsumbua kila siku, walikuwa wanamfuata gengeni mpaka dada akaona basi jamani tupime hiyo DNA. Baada ya DNA kupimwa, majibu yametoka, bwana mtoto kweli ndo yeye, yani hii ndo familia yake na hawa ndo wazazi wake. Ikatengenezwa pati nyumbani, ikabidi binti aje kutambulishwa nyumbani. Ni ushuani, dada katoka Tandale kaja Masaki ghafla, nyumba ni gorofa, maputo yamepambwa hapa ndani, ana wenge kinoma, yananona maisha ndo anaweza yakabadilika hivi, kufumba na kufumbua unageuka kuwa wakishua. Binti anashangaa kila anachokiona humu ndani. Ameonyeshwa chumba chake, haelewi kabisa, chumba ni kizuri. Hakuwahi hata kuota kuwa anaweza akalala kwenye kitanda cha namna hii. Anaogopa hata kukaa kitandani, maana anahisi kama atachafua. Maana maisha ni makubwa kweli na hakuwahi kuyategemea. Dada yake muda wote yuko karibu na mdogo wake. Mdogo wangu nilikumisi sana kwenye maisha yangu, hakika sikuwahi kujua kama nina ndugu na tulijua ameshafariki. Karibu sana, jisikie huko nyumbani. Unataka kitu gani? Nitakupeleka shopping nikakununulie nguo. Sasa kumekucha mida hii, bidada imebidi ampigie Tobi mpenzi wake, amwambie mpenzi wangu Tobi, mimi nipo huku, unajua wazazi wangu wameshapatikana, kumbe mimi ni wakishua, nilikuwa sijui tu. Maisha ya gengeni yale sasa hivi unaweza usinipate. Pale gengeni yupo shoga yangu ndo atakuwa anakuwepo, so kama vipi ukitaka kuja kunitembelea njoo kwetu Ushuani. Huku ndani dada yuko bize tu na mdogo wake. Dada nikuchane huku nikufageze huku, vaa nguo hizi tutoke out. Bidada amenunuliwa nguo fulani hivi za kijanja. Unajua huyu ni mtoto fulani hivi kuku wa kienyeji. Sasa leo kakutana na vitu vya kishua, mara akavalishwa kisketi kifupi, viatu virefu, hajawahi kutembelea, anatembea kama anataka kukatika miguu yani. Anashindwa kabisa mpaka viatu anavua anashika mkononi, anaona kabisa ni mateso, maana kuvaa viatu vya miguu mirefu kwake vinakuwa changamoto kweli. Lakini yote ni namna ambavyo dada alikuwa anamuonesha mdogo wake anampenda sana na Alimisi sana na alitamani huyu mtu awepo kwenye maisha yake. Kumekucha leo asubuhi, ikabidi familia muiche huyu binti wakae wazungumze naye, maana toka amekuja humu ndani bado hajapata mazungumzo naye ya kutosha, ilikuwa tu ni furaha za kumkaribisha. Ehe, mwanangu, unafikiria kufanya kitu gani? Heka heka gani? Unataka uende shule? Unataka ufanye nini? Ikabidi binti aanze kujimaliza kwanza, akashukuru sana kwa namna alivyopokelewa hapa ndani. Mapokezi yamekuwa ni makubwa, yeye mwenyewe amejiona kabisa ni sehemu ya hii familia, na akafunguka akasema kitu ambacho anatamani yeye kufanya kiukweli kwa sasa hivi. Anatamani kama vipi afungue mgahawa, afanye biashara fulani hivi ya chakula, ndo kitu ambacho yeye anaona anaweza akakiweza sana kukifanya. Mzee akaona sio mbaya, kwa hilo sio mbaya. Sasa hautafungua mgahawa, mimi nitakufungulia restaurant kubwa ambayo itakusaidia wewe kutengeneza maokoto, ila pia unaweza ukakuza brand yako ikawa kubwa. Binti amemaliza hapo, akaondoka na dada yake chumbani. Muda wote tu yuko na dada yake chumbani. Sasa leo ndo siku ambayo Toby atakuja hapa nyumbani kwa ajili ya kuja kumuona huyu bidada. Toby amefika na akawa anagonga mlango. Kugonga mlango, bidada alikuwa mbali kidogo, akaja kufungua mlango Chioma, dada yake na Nina. Alivyofungua mlango kumuona Toby, bidada kumbe ana tamaa, macho akamtoka. Mbona mwamba uko vizuri sana umewaka hivi? Ehe, wewe ni nini? Mara Nina anatokea uko, jamani Toby, Toby, Toby. Nina anakuja moja kwa moja kwa Toby, anamtambulisha dada yake kuwa huyu anaitwa Toby. Dada kama ngoja, huyu mimi tunajuana naye before. Eti wewe mimi na wewe tunajuana. Huyu mimi najuana naye, usinitambulishe. Na karibu sana, leo umekuja kunitembelea. Yaani bidada kama anataka akae mbele ya mwenzie. Karibu Toby, hebu jisikie amani mdogo wangu, hebu angalia mgeni unamletea kitu gani, eti akupe kitu gani? Toby akakaribishwa haraka, mara akachangamkiwa na dada mtu, akawekwa hapa, dada mtu kasimama mbele yake, ungependa kula nini? Yani ikaonekana tena huyu si mgeni wa Nina, ni mgeni tena wa Chioma. Dada mtu kaukalia mchongo mbele, yani muda wote ampi nafasi mwamba hata muangalie mdogo mtu. Muda wote yeye sema uletewe nini? Haendi kufata yeye, anamtuma Nina ndo aende akafate. Sasa Nina anachukia kinoma, maana anajua huyu ni mpenzi wake na amekuja kwa ajili yake, alafu pigo gani hizi tena analetewa? Haya, hebu nenda ukamletee nani? Mletee maji au kama unaweza ukamletea hata juisi. Bida nenda haraka sasa. Ikabidi atimuliwe hapo aende. Binti akabaki na mwamba hapa. Maongezi yanaanza kuwa mengi kweli, anajifanya kumjua kinoma wakati hata kumjua hamjui. Ni namna tu ambavyo ameamua kuunga naye kwa sababu huyu binti ni kama ana tamaa tamaa. Mambo yalikuwa ni mengi na mwamba naye akashindwa namna ya kujicontrol, akaanza kuwa busy tena na dada mtu. Mdogo mtu anachukia huyo, ana mind, anakasirika kweli, hapati nafasi ya kuongea na mpenzi wake, na mpenzi wake amekuja hapa kwa ajili yake, ila akaona sio kesi, haya yote yatapita na kila kitu kitabaki kuwa sawa. Mwamba anataka kuondoka, binti amenuna kinoma. Mwamba anamwambia usijali, unajua tutawasiliana, ila kuna simu hapa nimepokea, ni muhimu sana, natakiwa niondoke sasa hivi, nitakupigia simu. Mwamba akaondoka akamwacha bidada anashangaa, yani hii imekuwaje? Mbona tena mambo yamekuwa hivi? Ni siku nyingine tena, Mwamba tena amesogea hapa. Baada ya kusogea hapa tena yupo na mpenzi wake, mara dada mtu katoka huko ndani kamkumbatia wangu wangu. Mwamba naye huyu hapa makumbato ya kutosha. Alivyofika tena kaanza kuwa bize na mwamba. Hatoi kabisa nafasi yani huyu aongee na mpenzi wake. Yani ni kama anataka amuoneshe mdogo wake, huyu mimi ni mpenzi wangu, wewe ni shemeji yako, hebu naomba umuheshimu. Mwamba tena amebanwa hapa, mwisho wa siku ameshindwa kujua kilichomleta, wamebaki kushikana shikana hapa, wameingia ndani wamemwacha mwenyeji nje hapa, anashangaa hii ndio unaweza ukanyang'anywa tonge lako mdomoni kiasi hiki, kumbe huyu dada sio dada, huyu ni shetani kabisa, ni ibilisi mkubwa. Mwamba amekaribishwa mpaka mezani, anakula kwenye hii familia. Bwana we, baba mwenyewe anashangaa. Aliyekuwa bize na huyu mwamba sio mbaenda, anajulikana kuwa mgeni ni wa kwake, ambao anajua mgeni ni wa kwake, yani ni kama amezidiwa kete. Baba alikuwa anaiangalia ile picha lakini hakutaka kuizingatia, ila akajua haya tutasikilizia milio huko baadaye. Binti inamuuma kinoma. Midaini usiku anasikia dada yake anaongea na simu, anasogea mlangoni kusikilizia, anasikia huko wanachokizungumza. Dada kweli bwana anazungumza na Toby. Yaani maana Toby ameamua kabisa kumsaliti dada, yani uko bize kabisa na huyu bidada. Da, binti akaona hii inaniuma kinoma. Au kisa anafanya makeup, anapaka wanja, anafanya vitu gani vya kisichana ambavyo mimi sifanyi, ndio maana mwamba ameona kama anatakiwa avutiwe naye. Sasa leo alikuwa na mpango wa kutoka na mwamba, ikabidi atafute wanja afanye makeup na yeye. Huenda akawa kama yule dada, huenda isije ikawa basha yake vitu vinavyompagawisha ndo vitu kama hivi. Amekula makeup, ameshuka hapa na viatu virefu, anavyotembea kama ataanguka baadaye. Mwamba akamuona, vipi, mbona imekuwa hivi, nini tena kimetokea? Ambia yeye ndiyo nimefanya makeup na mimi, vipi nimependeza? Mwamba akaona sasa kwa nini imekuwa hivi? Kwa naonekanaje? Ina maana unataka kunikataa, naonekana mimi kwa ni mbaya, si ndio? Mwamba akaona basi tusifike huko, mimi sijataka kabisa tufike huko. Sasa sikia, basi twende tu. Leo ni siku nyingine tena. Bwana we, Chioma ameshapajua nyumbani kwa Toby, kwa hiyo anakuja yeye mwenyewe. Na jinsi niko bored, kwa hiyo nimekuja hapa tuangalie namna gani naweza tukawepo wote hapa.
Mchizi akaona haya mambo yasije akawa mengi. Bidada akaingia huko jikoni kwenda kupika chakula. Mara mlango unagongwa. Tobi kuja kufungua, Nina amekuja hapa. Na Nina alikuwa hajui kama dada yake yuko humu ndani. Yeye ameona tu leo ngoja nikamtembelee mpenzi wangu. Amefika hapa ila anakaribishwa akiwa amesimama hapa kabla hata mambo hayajawa mengi, mara dada yake anatokea huko jikoni. Nina akajiuliza nini tena kinaendelea? Wewe uko hapa? Umefuata nini hapa? Tobi anaanza, unajua usifikirie vibaya, alikuja tu hapa na binti anamwambia hey, jamani chakula kiko tayari, nimeshakupikia chakula ni kizuri kweli, hebu njoo ule. Yani hajali kabisa kuhusu mdogo wake, yani kama vile hakuna kinachoendelea yani. Mdogo mtu alimtizama kinoma akaona okay, hiki ndo unachokifanya. Ila Nina akawa ameshamjua kabisa dada yake kuwa ni snitch, kwa hiyo hapa tutakavyoishi naye hatuamini, nitampeleka mpera mpera. Wamerudi hapa nyumbani, Nina cheki na yeyote, yani hapa ni mikazo mikazo. Anaangalia movie, mara ni dada yake anakuja anachukua remote, nataka nibadilishe channel. We, Nina aliliwashia moto kweli, yani kwanza kamzozo. Kalinuka kamzozo hapa, Nina akaondoka zake na akarudi kule kwenye maisha yake ya kawaida Uswahilini. Anaona kama washua wananizingua mambo gani ya kukaa ushuani afu naletewa mieusho. Watu wenyewe mieusho hawa. Watu wanaanza kumtafuta Nina, apokei simu, simu amezima mpaka usiku, demu hapatikani na wajua nampata wapi, wana wasiwasi kinoma noma. Baba kichwa kinamuwasha. Mara Nina akarudi usiku wa manane. Familia inalalamika, kweli uliondoka wapi? Kwa nini simu yako haipatikani? Binti anasema mimi simu yangu ilikufa chaji, ndio maana nilikuwa sipatikani, nilikuwa nimeenda kule Tandale kule maskani kwangu kitambo. Sasa kwa nini unaenda na usemi? Sisi unajua tunakuwa na wasiwasi kiasi gani? Ikabidi mama baki anamwambia binti yake, jamani, siku nyingine usifanye hivyo, utakuja kumuua babako na pressure. We mtoto, hebu nenda ukalale. Ikaisha hiyo. Kumekucha leo asubuhi, Tobi kaja hapa. Tobi alivyofika, mama anajua Tobi ni mchumba wa huyu, akaja kumuita mgeni wako yuko chini. Binti akamwambia sitaki kumuona, mwambie asepe, sitaki kuonana nani, simtaki tena, simtaki, mwambie aondoke. Binti akamtoka hapa na akamwacha mama anajiuliza nini tena kimetokea, kwani kuna nini kinachoendelea? Sasa Tobi baada ya kuona amemkosa yule, kamchukua dada yake akaondoka naye pote ya pote. Kwani vipi, ninayemtaka hayupo? Kwani dada mtu si yupo? Kamchukua dada mtu, wakawa wanaondoka. Mdogo mtu anaangalia na okay, kwa kumbe ukinikosa mimi unaondoka na dada yangu, unaona baridi tu na mnaona kabisa kuwa maisha mmeshapatia, si ndio? Leo bidada imebidi amtolee uvivu tu dada yake, amwambie hivi unisikii hivyo, unajifanya kama nini, unajifanya kama hauna akili, si ndio? Anamwashia moto, yani muda wote ni mizozo tu, kwa sababu ametoa nguo zake kwenye washing machine, anajiona yeye ni nani. Mambo yalikuwa ni mengi hapa, kamzozo mpaka mama akaja kuingilia. Watoto wanagombana muda wote, na wakati walikuwa wanapendana. Nini kinawagombanisha hawa watoto? Mama ikabidi aje kuongea na mumewe, amwambie jamani, watoto watakuja kuuana huko, watoto wanagombana muda wote. Baba anajiuliza sasa nini kinachoendelea, kwani wana matatizo gani bwana? Waache wataelewana. We waelewane wapi? Waligombana, mzozo ni mwingi hadi baba akashuka huko chini, aliwakoromea wote, waache ujinga na waache upumbavu kabisa. Sasa leo kumekucha, Tobi mlango unagongwa. Ile kwenda kufungua mlango kaja mama mkwe. Alivyofika hapa akamwambia kijana, huwa nakuona unakuja kwangu na sijui una biashara gani na watoto wangu. Sasa nataka uniambie nini kinachoendelea kati ya wewe na watoto wangu. Mwamba, unajua nini? Hivi unajua kama wanangu wanapigana kwa ajili yako, wanangu hawana amani, ndugu wanaanza kufarakana kwa ajili yako. Unafanya nini na wanangu? Una biashara gani na watoto wangu? Sasa sikiliza kijana, nikwambie, sijui una biashara gani na watoto wangu na sijui unafanya nini na watoto wangu. Naomba sasa hivi ninavyoongea na wewe, isipite hata siku moja haujasuluhisha kinachoendelea kwangu. Endapo kama ukitaka kunijua upande wangu wa pili, niendelee kuona mzozo unaendelea nyumbani kwangu kwa wanangu wanafarakana kisa wewe, alafu ndo utanijua mimi ni nani. Mama akaondoka akamwacha Mwamba mdomo umeduaa. Sasa jichanganye uone namna gani watu watakavyokuteka, alafu tuanze kukutafuta tusikupate. Mwamba ikabidi aanze kupiga simu, simu hazipokelewi. Yani Nina amefunga apokei kabisa simu. Muda si mrefu mara Chioma amekuja hapa. Anavyofika anataka aongee na Mwamba, unajua nimekuja hapa vipi? Mwamba kama hebu ngoja kwanza. Hebu naomba nielewe kitu kimoja. Kwa kumbe huko nyumbani mnapigana kwa ajili yangu, si ndio? Binti anasema ndio, mdogo wangu ana kama anaitazarau ndio maana tunafokeana. Akamwambia sasa sikiliza nikwambie. Mimi bwana ninampenda yule mdogo wako. Mimi nipo kwa ajili ya yule mdogo wako. So mimi nilikuwa naomba huu karibu ambao tunautengeneza unaoleta migogoro ufe. Demu wa kuamini, yani Mwamba macho makavu kabisa, huko mdogo mtu naye hataki tena kukaa kule ushuani, anaanza kurudi kwenye kigenge chake alichomwachia mshikaji wake, anakuja kwa mshikaji wake huko anaona wewe ndo tunaweza kuongea lugha moja, washua kama wanaweza wakaja kunichanganya. Mida hii binti amerudi hapa kwa Tobi. Tobi akajifanya kama amenuna. Mara ngapi nimekuja nyumbani kwenu nataka kuongea na wewe, unanikataa, unapotea, si ndio? Binti anasema mimi nikuona uko busy na dadangu, muda wote ukija uko busy na dadangu, mnajifanya mnajuana sana, na wakati umekuja kwa ajili yangu wewe ulikuwa unategemea mimi ningejisikiaje? Mwamba akasema Sawa, lakini mimi nilikuwa nakuja kwa ajili yako. Kwa nini wewe urudi nyuma wakati unajua mimi nimekuja kwa ajili yako? Bidada naye anakuwa mkali kweli. Mwisho wa siku na Chioma naye alikuwa hapa, wakaja kuyazungumza wayamalize, na Chioma akasema kiukweli, mdogo wangu, mimi huyu mtu sina mahusiano naye yoyote wala sina mipango naye yoyote zaidi, ni mpenzi wako, naombeni mfurahie mapenzi yenu. Yani ikabidi tu Chioma yeye ndo mkubwa ajiongeze kiukubwa, arudi nyuma, asiharibu mahusiano ya watu. Na Chioma akawa ameondoka, amewaacha hapa, wakaanza kufurahi, wanacheka, na penzi ikabidi sasa lianze upya, yani wasameane yote yaliyotokea, penzi lianze upya. Madam Mwamba alikuwa hajamla dada mtu bado, kwa hiyo ilikuwa haina mbaya. So hii ni kesi ndogo ilikuwa inazungumzika, na wamerudi nyumbani wakaombana msamaha, sisi ni ndugu, hatupaswi kugombana kwa ajili ya mwanaume. Wanaume wapo kibao tu mjini hapa, wanazurura tu kama wakota makopo barabarani, alafu tunakaa kuhangaika kwa sababu ya wanaume. Wakarudisha amani na furaha na wakafurahi kweli, familia ikarudi tena kwenye amani, upendo na furaha na tabasamu la kutosha kabisa. Na huu ndo kawa mwisho wa huu mzigo wetu, maana kidogo tu yangekuja kuuana haya. Mimi naitwa John na hii hapa ni Movie Bank, so usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ila kama pia ndo mara ya kwanza unakutana na hii channel, palikuwa na channel inaitwa Movie Bank. Wengi mlikuwa mnaijua na mlikuwa mmesubscribe kule. Ile channel haipo. Sasa hivi hii ni Movie Bank 1. So unaweza kuwa unaangalia kazi zangu afu unaamini umesha subscribe, kumbe hapana mzee. Unaangalia ila hauja subscribe, ndio maana nikiweka hauletewi notification kuwa nimeweka mzigo. Sasa kila unaitizama, so ni vyema ukabonyeza alama ya kusubscribe. Yeyote unaitizama hii kazi itakuwa ni unyama, maana utakuwa umejiungamanisha na hii familia, ila pia utabonyeza notification bell, yani ukiibonyeza hiyo maana yake mimi nikiweka kazi wewe unapewa notification kuwa nimeweka na unakuwa wa kwanza kabisa kupata hizi burudani. Mambo ni mengi, muda ni mchache, baki na mimi. Bye bye.